Maandiko ndio maana nayatoa 100 kwa 100.
100 kwa 100. Wewe umetoa maandiko mawili kwa huyu mwalimu. Acha nitoe moja.
Toa moja.
Mpe huyo. Luka 1:26. Mpe asome.
Luka 1:26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
26. Now. Aha. Now. Twende. Asante. Twende. Aha. Aha.
Akaingia kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ndio. Naam. Aha. Naam.
Mariamu akafadhaika moyoni akasema, salamu hii ni namna gani?
Twende.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kutoka kwa Mungu.
Aha. Naam.
Utachukua mimba, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama utachukua mimba. Aha. Aha. Mpe maiki. Hiyo ni andiko ndani ya kitabu cha Biblia. Habari inakuja na malaika kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Aliyetumani nani?
Ni Mungu.
Akamtuma nani?
Mungu.
Akamtuma nani?
Ibrahim, nini?
Ha?
Gabrieli.
Gabriel ambaye ni malaika wa nani?
Kwa Mungu.
Aende kwa nani?
Kwa Maria.
Akamwambia Mariamu, tazama utachukua nini?
Mimba.
Na kuzaa mtoto wa kiume na jina lake utamuita nani?
Yesu.
Kwa hivyo habari ya kuzaliwa kwa Yesu imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Mungu ametumana ili Mariamu apate nini?
Mimba.
Kwa uwezo wa nani?
Kwa uwezo wa Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Hiyo kitabu endelea bwana. Hujamalizia maandiko. Neno linasema kwamba jina lake itaitwa Emmanueli, inamaanisha Mungu pamoja nasi.
Hebu tuende polepole.
Jina la Emmanueli ni nani?
Naomba unisaidie. Wapi andiko katika Biblia Yesu alizaliwa akaitwa Emmanuel? Ukinipa hiyo mimi saa hii nakuwa pasta. Yaani ukinipatia andiko katika Biblia Yesu akazaliwa akaitwa Emmanuel, mimi sasa nakuwa Mkristo. Tena sasa hivi, sio kesho.
Endelea na hayo maandiko.
Ah, twende.
Labda tukusaidie Emmanuel, hapa kuna Emmanuel.
Ngoja kidogo.
Ni kwenye Mathayo huko 1:26 Mathayo.
Ngoja kidogo. Mpe mic. Mpe mic. Biblia tunaijua. Mimi nimekuwa Mkristo. Nimekuwa kiongozi wa kanisa. Nimeingia katika Uislamu. Hiyo andiko ambayo unaitafuta sio katika hiyo kitabu ambayo cha Luka.
Utatoka huko Uislamu, utatoka tu huko Uislamu urudi kwa Kristo.
Ni ngumu.
Maana huko lienda ukapotea.
Maybe unisaidie na kitu kimoja. Andiko moja tu, Yesu asema mimi ni Mungu. Saa hii naacha Uislamu. Andiko moja tu katika Biblia asema Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu. Saa hii nawapatia Waislamu kofia yao na kanzu yao, mimi nakufuata. Anavaa suti na tai.
Nakupa, soma kitabu cha Yohana 14 kuanzia 15 kuendelea.
Lete. Haya. Yesu aseme mimi ni Mungu basi. Waislamu kwa herini. Na wewe ukikosa tu na wewe unasilimu. Nakupa kanzu na kofia.
Kwa sababu Yesu kasema aliye na kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Na mimi nakupatia akikosa kwake aseme Yesu ni Mungu na mimi nakupatia kanzu na kofia. Twende.
Yohana 14 ngapi?
15.
Hii hapa 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu,
Naam. Naam. Asante.
nami nitamuomba Baba.
Naam.
Yesu huyo, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele hata milele.
Naam. Asante. Naam.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Naam.
Niendelee? Haya, nitawaacha nanyi, sitawaacha nanyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi Geuze tena.
Andiko linasema jamani, kusaidie.
Sema ninyi ile mtakuwa siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na umri yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Nirudie. Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Basi Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wewe wataka kujidhihirisha kwetu, wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Niendelee. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, bali ni lake yeye, ni lake Baba aliyenipeleka.
Haya basi.
Nalo neno nyuma wapi? Wapi Yesu sema mimi Mungu? Muda unaisha.
Andiko kidogo tu, Yesu asema mimi ni Mungu. Basi tumalize kesi.
Tunatupa story ya Baba, Baba, Baba.
Mimi niokoke. Eh? Wacha pastor ongee.
Haya, sema turudi tena nyuma tuanze 9 sasa. Virus umeingia virus.
Hebu mpe mic. Mpe mic. Pastor. Mpe mic.
Pastor, wapi andiko Yesu? Mimi Yesu, mimi Mungu.
Pastor.
Kwa maneno ya Baba.
Umesoma, mpe mic. Umesoma 14:15. Si ni kweli pastor? Mpe mic. Umesoma 14:15. Na mimi nasoma 14:1. Soma hapo hapo. Biblia yako hiyo.
Ameanza 14 14, sasa ataka tuanze 9.
Na mimi naanza 14:1.
Wewe unaanza 1.
Naanza moja sasa.
Mpaka hapo 9 na tutaka yeye.
Twende, mpe mic. Soma alafu.
Inasema 14:1.
Now
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Yesu asema msifadhaike mioyoni mwenu,
Mnamwamini Mungu,
mnamwamini Mungu,
niaminini na mimi.
mpe. Yesu asema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini nani?
Mungu na mimi pia
Niaminini na kwanza imani yako uweke kwa nani?
kwa Mungu.
Baada ya Mungu ongeze nani?
Yesu
Kumbe kuna Yesu na kuna nani?
na Mungu
Kwa maana Yesu alikuwa ametumwa na nani?
na Mungu
Akuja afanye kazi ya nani?
ya Mungu.
Aliyetumwa na aliyetumana, nani bosi?
Si maandiko haya ya kujibu wenyewe.
Na kuuliza mchungaji, aliyetuma na aliyetumana nani bosi?
Aliyetuma ni bosi,
Ambaye ni nani?
ni Mungu Kristo
Akamtuma nani? Kumbe Kristo alikuwa anafanya kazi ya nani?
ya Mungu.
Kwa maana yeye si nani?
Soma maandiko ndio, endelea na hiyo 14.
Mpe huyo 17:3 Yohana. Hapana, nimekuangalia.
Endelea, hapo siruki.
Haya, mpe maiki, endelea.
Endelea na maandiko.
Hapo unaingia kwenye kibano pole pole, pastor. Usiwe na wasiwasi.
Basi
Now,
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
mnamwamini Mungu? Ni